Mwili ilibidi ogope sababu alikuwa Mungu, lakini amevaa mwili ya mwanadamu. Kama vile wewe unaweza kutana na shida, matatizo. Haiko roho nje itaanza ogopa. Kitu kitaanza ni mwili. Na hiyo mwili ndio itakutia wasiwasi. Wakati mwingine utasikia umekata tamaa, lakini nilikuambia jana, pamoja na kikombe ama vita utakutana naye, isikutenge na mapenzi ya Mungu. Isikutenge na furaha ya mapenzi ya Mungu. Kuna vita vingine vimefika vikukomalisha imani. Kuna shida nyingine imefika, kama ulikuwa na kiburi, ulikuwa unajivuna, ulikuwa unajitegemea, Mungu anaachilia mwiba ambaye itakufunza ushuki. Sasa kama itakuwa ni kukushusha huko msomo fulani, kisha kutaniwe umekata tamaa, sasa nani atakuvusha pale? Nilikuambia wakati mwingine vita ikifika, ambia Mungu nitie nguvu. Ya kuongezea unamwambia nini? Niongezee tu imani. Wakati unamwambia nipe nguvu. Ya pili unamwambia niongezee imani. Hata kuna wakati mwingine hautaombea hata tena ile shida. Kila leo unamwambia niongezee tu nguvu. Niongezee nguvu. Sio nguvu zikiingia zitaleta furaha. Amen. Zitaleta furaha. Imani ikiingia, vipande vishuke vitafanyikiwa. Sababu maandiko yanasema yote yawezekana kwa kila anayeamini. Wakati umeamini kama pamoja na kikombe hiki, Mungu hata niachilia, kina mwisho wake. Wakati tumeamini hata kifanye mwaka miaka kitakuwa na mwisho. Sema amen. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu akatuma malaika kamtia nguvu. Lakini roho yake ilikuwa katika huzuni. Roho yake ilikuwa mchungu kadiri ya kutaka kufa. Ndio Biblia inasema mpaka jasho ikaanza kushuka. Haiko jasho kama inaoshuka kwetu ya damu. Sijawahi kusikia kuna mtu jasho inashuka ya damu juu ya mateso kona. Tangu nimezaliwa hadi leo sijawahi kumsikia. Sasa utaelewa kipindi alikuwa ndani ni kizito kushinda yako. Vile vile alishinda na wao utashinda. Sababu amekaa ndani yako, sharti atakupa ushindi. Yeye ni njia, atafungua milango. Yeye ni mwamba, atakupigania kila vita. Ungemshangilia Bwana wa majeshi. Neno la Mungu linasema alirudi kakuta wanafunzi wanalala. Wenye walienda kumsaidia kimaombi wanalala. Ni shida ukuwe na wakukusaidia tena nalala. Hapana. Hata kamuuliza Petro, Petro, umeshindwa kukesha nami hata saa moja? Kuna injili inasema karudi ya mara tatu, anafika anakuta wanalala. Alishawaambia wakaze maombi, majaribu ziko pale mbele, shida ziko mbele, hawazijue, yeye amezijua. Hapa akawaambia mulale basi, nijigombanie mimi mwenyewe, maana kikombe ni changu, vita ndaenda pigana ni yangu, cha nijigombanie. Ukisahau magumu yako, nani ataikumbuka? Ukisahau vita unapitia, nani ataikumbuka? Ukisahau kikombe unaonywea kia uchungu, nani atakutosha? Wakati mwingine kila leo ujue magumu na matatizo nao ni yako, sio ya mwingine. Acha kujifananisha na mtu, acha kujilinganisha na fulani. Kuna fulani na kuna wewe. Na labda mlizaliwa siku moja, lakini mumepishana masaa. Kama mlizaliwa kwa masaa moja, mulipishana miniti ama sekondi. Sasa utaelewa hata ukue hapa ulizaliwa mjamaa Kikristo, ulibatizwa kama mu 1900 sijue, uliamini Kristo sijue wakati gani. Elewa maisha yako ni wewe mwenyewe. Hamuna vya kujifananisha na mtu.
Hamuna vya kujilinganisha na huyu juu amezoifika na wewe uzoifike, hamna. Juu amekata tamaa na ulangule ile, hamna. Mtu mwenyewe binafsi na msalaba wake. Unaweza sema amen. Sema amen. Mtu wa kuendelea na msalaba haangalie mwenyeko pembeni yake, haangalie vikwazo, haangalie shida, anaangalia Mungu ambaye iko mbele yake. Sikia, wakati huo aliwabembeleza sana waombe, aliwasihi sana wawe katika maombi, lakini hawakujali. Muda kafika, Yuda anakuja, sababu alijua mahali iko. Adui wa mtu ni yule ambaye wa nyumbani kwako. Mtu hawezi kuwa adui yako na hakujue. Kama wamwizi watakuingilia munyumba, wanakujua. Mtu atakupa sumu ni rafiki yako, jirani yako, ama umoja wa jamaa. Asiyekujua hata kupa sumu. Atakupea sumu nini? Nini itatuma kupe sumu? Kama mtu atakuchawika ni mwenye anakujua. Na ndio kwa maana aminia Mungu, acha kuaminia wanadamu. Nilikuambia jana, adui hana rangi, adui hana kimo, adui hawezi tambulikana kwa hali ya mwili ya kibinadamu. Adui ni Mungu anamjua. Kama angekufahamisha maadui zako ingekuwa baraka tu, sababu ujue namna kuingia na kutoka. Labda yule umecheka naye njeko na kutakia ukufe, labda yule ambaye umetendea mema ndiye atageuka msaliti wako kesho. Kumbe Mungu alete ufunuo wa kutambulishe. Haleluya. Niambilie mtu, mwambie Mungu akutambulishe. Watesi wako ujue utaishi nao namna gani. Mtu anaweza kuwa umoja wako kanisani, kumbe ni adui hata katika huduma. Bwana tusaidie. Yuda alijua mahali anakuwaka, aliweza kukuja na wale watu, na wakati wanakuja, Injili kama vile Yohana ameandika inasema hivi, Yesu aliwauliza, mnatafuta nani? Nani mnakuja tafuta? Wanalalamika, Yesu wa Nazareti. Nguvu alitosha mlimani zinawaingia chini, wanaanguka. Haleluya. Ndio kwa maana Bwana akupe nguvu za kutisha watesi wako, wanapokuona wasambazwe kwa njia saba, wajue huko wa kawaida, hauko mwenzao. Kukuona waanze tetemeka. Wakati mwingine angewabanisha hata pale kama walikuja kukuchawika, Bwana anawabanisha pale. Oh, haleluya. Basi wakati wanakuja, wanafunzi walishindwa kuomba, wakakimbia. Wasoma Biblia, hata maandiko yanaonesha meitwa Marko, yeye akasahau na nguo alikuwa anavaa, katupa nguo, kakimbia. Tajua ndugu yako wakati una shida, tajua rafiki wakati uko matatizo. Hapana wakati samaki na mikate kwa nyumbani, hamna. Sione watu wanakushangilia, wanakukaribia, labda kuna chai iko nyumbani, kuna kafe ilipigwa nyumbani. Njoo kwa maana unaweza ukawaone kama ile chai ikikauka nao wanakauka. Haleluya. Basi walimchukua wakamfunga, wakampiga, wakampeleka Samwizi, lakini hajaiba kia mtu. Na kuna siku ataiba, hakuna siku. Petro akajua vita wanayo ni vita vya kimwili, lakini Bwana alikuwa amewaambia waombe. Kuna majaribu iko pale mbele. Kuna mtu hapa anaona sabe banaombaka njo bebiko na njala, benye banaomba njo bebiko ba mwisho. Unaye bebiko pale mbele yako. Unaweza kuwa uko na bugali na mboga na utakufa.
Juu kuna wale walikuwa navyo kukushinda walishakaisha. Haleluya. Maombi haiko tu juu ya franka. Maombi haiko tu juu ya kazi. Hata kama ukiomba ukingo ni ya maana. Kiomba hata nguvu za kiroho ni ya maana. Haleluya. Basi Petro alijua ni vita ya kimwili. Iko na Yesu lakini angali na kale kakisu alikuwa anaenda nako kwenye bahari. Kuna mtu iko hapa iko na Yesu lakini angali na kale katabia kautu wa kale bado kukaacha. Anamtumikia Mungu lakini katabia kautu wa kale kangali, kale kahasira, kale katabia kakusema uongo, kale katabia ka ulevi, katabia ka uzinzi, katabia ka uchoyo, katabia ka majivuno, dharau. Iko mu Yesu kipande moja inamwamini Yesu, kipande ingine kwa dunia. Na tasema ameokoka, tasema namjua Mungu, lakini wanasema matendo yako itatambulisha kama umemjua Mungu ama hapana. Petro akachukua upanga wake, kapiga lisikio ya mtumishi wa kuhani mkuu, lisikio ikakatika. Ilipokatika, Yesu akamwambia Petro, vya hivi hapana. Anayeua kwa upanga na atauawa kwa upanga. Petro, kwa nini umkate lisikio? Ijapokuwa ipo siku utasimama madhabahuni utatoa neno. Sasa kama watu hawana masikio watakuwa je? Ama kazi unaifanya itakuwa je? Akachukua hiyo lisikio kairudisha. Wale watu hawakutishwa na mjiza hiyo, sababu kuamini haiko mpaka mjiza. Kuna yule Mungu anatendea mjiza na ni ngambe. Kila leo Mungu anamshughulikia, lakini ni mtu wa kidunia tu. Hakuna vya nawa zake isipokuwa vya dunia, wala hafikirie matendo makuu ya Mungu anomfanyia. Juu kuna maisha ingine ni neema tu ilishuka juu ya mtu fulani. Oh, haleluya. Tuko pamoja. Unaweza pepea Baba wa mbinguni. Basi walimchukua wakampeleka kwa kuhani mkuu. Na hiyo wakati ilikuwa wakati ya baridi, inakuwa jioni. Ho, walikonga moto, wako na ota moto. Aha, Petro na iko tu kwa siri, kona jifofile mu watu, hapendi bamuone kama anamjua. No, nakumbuka neno la jana kwa amemwambia jogo haitawika na hujanikana mara tatu. Oh, sikia maandiko yananiambia hapo wako pale, mjakazi mmoja akakuja kasema huyu alikuwa naye. Kaangalia yule mjakazi akamwambia, mimi ule mtu simjue hata, unaniparamia, simjue miangu, simjue, sijue Yesu ni jibu, sijue. Unaingia kujibu, ungali pale ni kwako jua kuna kwenda enda. Nani alikukaza? Nani alikukaza? Wokovu ni mtu binafsi, sio lukamba. Wokovu ni mtu peke yake. Sababu tuko hapa, hakuna mwanadamu aliambia mwenzake kuja. Ni wewe mwenyewe na Mungu alikuambia ndani ya roho, muda imefika, uende sasa kanisa. Shangilia jina la Yesu Kristo. Baada ya muda kidogo, mtu mwingine anakuja, huyu alikuwa naye. Kahama kwa alikuwa, au watu wananifuatilia sana, huyo mtu mimi simjua hata, sijawahi kumuona. Kuna pita saa moja, mwingine anakuja, hakika alikuwa naye, kwanza ni Mgalilaya. Petro akaangalia, kasema, siamuona, simjue. Pale pale jogoo kawika. Lipowika, Bwana akageukia Petro, kamwangalia. Alipomwangalia, macho ya Yesu Kristo kaongea waziwazi juu ya Petro, wala hakusema neno. Petro akagundua, akakumbuka neno Bwana alimwambia, Petro, hata useme hata kifungo utafungiwa juu yangu, hata kifo utakufa juu yangu, ni umoja tu ndio anaweza kufia mwanadamu. Mume hawezi kufia mke ama watoto, mke hawezi kufia mume ama watoto, wazazi hawezi kufa juu ya watoto, anayekufa juu ya mwingine ni Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, usimame umuinue, maana anastahili. Haijakuwa hata shangwe kwa kumpea yule alikubali atoe uhai juu ya maisha yetu. Unaweza ukaketi. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Petro akakumbuka maandiko ananiambia, akatoka pale pale, akakimbia, kalia, kaenda kulia. Je, ndugu yangu uko hapa, unapokosea Mungu, unapokosea mwenzako na roho ya kujitambua, unaonaka udhaifu yako ama unaonaka mwingine? Unaonaka kama umekosea ama unajipea sheria katika makosa? Na kuombea Mungu akupe roho ya kujitambua, wala usijione unafaa. Hapana. Haleluya. Wakati mwingine ujue uko mkosaji, nawe na roho ya kujitambua. Haleluya. Yuda mahali alikuwa, alipoona namna Bwana wanampeleka pahali ajitambue, akatoka akachukua pesa walimpea, akaipeleka mpaka mahali walikuwa wale watu. Wakati anafika akawapatia pesa hizo. Aha. Wale wafarisayo, wale makuhani, wale wote wakamwambia, vile vikuangalie, tulishapatana na tulishapatana, bila vikuangalia. Akawatupia pesa akaenda zake. Nao wakachukua ile pesa wakainunua shamba, wakasema hii shamba watakuwa nazika watu wamekufa tena wageni ndio watazikiwa mule. Yuda pale ajitambua, akaenda akajitia kamba akakufa. Kama vile una moyo mgumu wewe, haujitambuake mkosa. Unaweza penda wewe njoo balombake msamaha, lakini usilombake msamaha, lakini usibadilikake. Pamoja na ile usifanane Yuda. Amen. Amen. Sikia, tuko pamoja. Maandiko yananiambia hapo Yesu Kristo mateso ilianza ya ajabu, sababu walimtosha pale wakampeleka mpaka kwa liwali Pilato. Pilato alikuwa haelewane na Herod. Hiyo siku patanishe kuwa. Wakati anafika hapo, kosa wanamshutumia eti alikatala wasilipe Kaisari ama wasilipe kodi. Ya pili alisema yeye ni mfalme wa Wayahudi, tatajenga hekalu atalibomoa siku tatu. Pilato anafanya uchunguzi, haone kosa. Basi Mungu juu ni Mungu, akatembelea mke wa Pilato katika ndoto, kamuonesha kama hana kosa, kamwambia mume wake, huyu mtu hana kosa, nilikosa usingizi, nikilota ndoto juu yake hana hatia yoyote. Sababu alikuwa msiku kuu ya Pasaka, na kila siku kuu hiyo inabidi wafungue mfungwa moja. Niko naruka kusudi tufike kusoma. Ilibidi wafungue mfungwa moja. Sasa hiyo siku angepasha fungua Baraba, mwizi, muuaji. Basi Pilato aliuliza, nani mnataka tufungue, huyu ama Baraba? Watu wote wakalalamika, Baraba funguliwe, Yesu asulubiwe, na damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Basi waliokukosea Unakumbuka hata na makosa ya miaka iliyopita, makosa ya miezi na masiku, umeshindwa kusamehe, ijapokuwa maandiko yamesema kisasi haiko yako, kisasi ni ya Mungu. Pea Mungu nafasi ya kutetee, pea Mungu nafasi ya kupiganie, uwe na roho ya kusamehe. Mungu mwenyewe atakulipishia, sababu hauko mtu wa kawaida mbele yake. Haleluya. Alichukua msalaba wakati anafika njiani. Kwa mawazo yangu ina maana ilikuwa kilo na labda alianguka nayo, lakini anazingatia. Basi sikia, wakati anafika Goligota, mlima wa Goligota, mlima kukataliwa, mlima ya watu kukuchoka, kukukimbia. Anafika Goligota, maandiko yananiambia walimweka kwenye msalaba, na wakati wanamuweka waliandika juu, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Pale kulikuwa wamwizi wawili, nao waliwatia kwenye msalaba, mmoja kwa msalaba wa kuume, yani msalaba kwa mkono wa kuume wa Yesu Kristo, mwingine kwa mkono wa kushoto wa Yesu Kristo. Wametiwa kwenye msalaba. Yesu iko katikati kwenye msalaba. Hiyo ni misalaba tatu. Sasa na uko kumsalaba gani? Ama msalaba gani unapeleka? Msalaba wa Yesu Kristo ama msalaba wa mwizi ambaye amekuwa kwa mkono wa kuume, ama msalaba wa mwizi amekuwa kwa mkono wa kushoto? Mwenyewe angalia msalaba gani uko naye. Haleluya. Tuko pamoja. Neno linaniambia hapo Yesu Kristo iko hapo msalabani. Na wakutoka kumashamba waliziaki, na wakupita walimpigia talusaku salamu, ewe mfalme wa Yahudi. Sikia, mwizi aliyekuwa kwenye msalaba ya mkono wa kushoto, pahali angalia yake, anaanza angalia ya Yesu. Kama vile uko hapa, pahali ujiangalia unabakia kuangalia angalia wengine, hamna. Sikia, huyu mwizi anamwambia nini? Uliokoa watu wengi, sasa nao jiokoe sasa msalabani. Baada ya kujiokoa na sisi tuokoe. Juu tunakujua ulisaidia watu wengi, na sisi sasa tusaidie, na wewe mwenyewe ujisaidie. Wala kujua chuma unoa ingine chuma. Haleluya. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa muombaji lakini ni tasa, ijapokuwa aliombea wengine wanazala. Mtu anaweza ombea mtu anapata nyumba, yeye ni mpangaji. Mtu anaweza ombea mtu anapona, labda yeye ni mgonjwa. Mtu anaweza ombea mwingine anaendelea kiroho, labda yeye bado kuendelea, sababu anayefanya kazi ni Mungu peke yake. Haleluya. Maandiko yananiambia hapo huyu mwizi aliyekuwa kwa mkono wa kuume, sijue kama tuko nafuatana, kamwambia sasa wewe hauogope hata Mungu? Omwata sisi tuko mu mavuno ya kazi tulifanya, tuko nalipa vile vyetu vyenye tulifanyaka, lakini huyu hajakosea wala hakuiba wala kufanya kitu. Sasa hauna oga wa Mungu. Naona huyu mwenye kwa msalaba wa mkono wa kuume aligundua ni nani kwa karibu yao, aligundua ni nani ambaye iko katikati. Unaweza kuwa uko hapa unahubiriwa Yesu lakini haujamtambua, haujajua ni nani kwa maisha yako. Unaweza kuwa kanisani kumbe ungali nje, haujajua uliyemwamini ni nani, na labda ukakufia hata na kanisani, ukabakia tu muyuwai, haujui kwa unatoka, haujui kwenye unaenda. Bwana tusaidie na kutuhurumia. Maandiko yananiambia hapo ndipo huyu mwizi kamwambia Bwana, Baba, unikumbuke, unikumbuke takapokuwa katika peponi, natamani unikumbuke. Yesu alimjibia, amini amini, nitakuwa na wewe peponi, nitakuwa na wewe. Sababu amefanya nini? Amejitambua, amejua yeye ni mwizi, iko na kufa kukosa iko ndani. Aha, Yesu akamupa ahadi, Wasoma Biblia wanasema huyu mwizi aliokolewa, sababu kwa kinywa kama ukimkiri Yesu Kristo ni Bwana utaokoka. Shangilia jina la Bwana. Biblia inasema hivi, hapo ndipo mahali tulisoma sasa, ilipoenea saa 6, amen, yani midi, jua ikaogopa. Sababu nini? Yesu amekuwa msalabani, havai, wamemtosha mavazi. Na kama ungesoma maandiko taona manguo alikuwa nayo ilikuwa manguo mingi sana, mpaka wale maskari wakafanya habari za kuigawanya. Biblia inaonesha kaonesha kama mavazi ya Yesu Kristo ikatoka fungo ine ama balo ine. Sasa utajivuna na manguo na mabalo ngapi? Na injili dhaifu watakwambia Yesu alikuwa na nguo moja tu. Wala mna, hakukuwa na nguo moja tu. Kienda mwenjili ya Yohana utakuta namna manguo zake zilifunga balo ine. Ambia mwenzako sape, lakini usijivune. Ambia wa pili vile, watatu vile, wa nne vile. Mwambie vala vizuri, lakini hapana majivuno. Usione sawa ndio unavala kushinda wengine. Vala vizuri, Bwana peye wanaohitaji mavazi hapa, awainue na kuwabariki, awavike. Oh, haleluya. Haleluya. Wakafunga mavazi yake kwa fungo ine ama balo ine. Sikia, yeye wanamwacha msalabani havale kitu. Wakachukua ile vazi yake moja ambayo ilikuwa ina mshoro. Hii vazi ni vazi ya huduma, ilikuwa nguo ya kazi, nguo ya huduma, haikuwa nguo ya kuvala kawaida. Alikuwa na manguo za kawaida na alikuwa na hii nguo ya kazi. Nani sasa ataichukua? Wakaiogopa wale maskari, wakaanza kuipigia kura. Mwenye mavazi kwa msalabani havale kitu kusudi we uvale. Anakubali abakie bila mavazi kusudi kanisa zivale, kanisa lifurikwe mavazi ya kiroho, mavazi ya kimwili. Oh, haleluya. Hapo ndipo maandiko yananiambia jua ilipofika saa 6 inaangalia Bwana wake havale kitu msalabani. Ilibidi jua litetemeke, ilibidi jua liogope, likajua hii muda sipashe onesha aibu ya Bwana wangu, sipashe funua aibu ya Bwana wangu. Hapo ndipo maandiko yanasema jua likaacha kazi, likasema saa isitumike, naacha kazi. Hapo giza kaingia tangu saa 6 mpaka saa 9, giza iko kwenye nchi, giza inafunika nchi, inafunika nchi, giza iko mpaka saa 9. Mwenyewe jiulize ilikuwa giza gani? Kama jua litatii Yesu, mwanadamu ashinde kumtii, mwanadamu ashinde kumwogopa, itakuwa nini tena? Mwanadamu Mungu aliumba kwa mfano wake. Sikia, hapo ndipo iko msalabani. Wasoma Biblia wanasema pale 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 shetani anakuja sasa na furushi ya dhambi. Amejua njoo wakati huu inabidi niangalie kama nitaharibisha misio yake. Alikuja na furushi ya dhambi. Sasa Yesu iko pale msalabani, iko pale. Ukiangalia maandiko yanasema hata mpaka akapatwa na kiu, akasikia kiu. Sasa niulize ama nikuulize, nani atalomba maji atakunywa? Ni nani ataambia mupe maji? Lakini alisema nini? Nina kiu, nina kiu. Sasa atalomba nani maji? Sikia, wakaenda wakaleta aside, wakamupea kunywe. Ni juu ya kanisa lipate kusimama. Hapo.
Shetani na anasema njoo muda huu. Akachukua dhambi za wazungu, akachukua dhambi za watu weusi, akazifunga kwenye furushi moja, akazileta, akambebesha zo kwenye kichwa, akamtiako dhambi zangu zako, akamubebesha. Alipombebesha dhambi, Mungu naye mbinguni haangalia yake mwenye dhambi, hakaribiake mwenye dhambi tena, yeye njoo alimtoa. Lakini alipomchunguza, alipomwangalia, akakuta amejaa dhambi, amenuka dhambi. Maana dhambi ni harufu mbaya mbele za Bwana. Dhambi ni harufu mbaya inamunukia Mungu. Pale pale Mungu alipomuona Yesu anajaa dhambi, akageuza sura, hakutaka kumwangalia. Hapo ndipo Mungu akageuza sura, hakutaka kumwangalia. Yesu anaona Mungu anageuza sura, hataki kumwangalia. Ilibidi atoshe sauti kwa nguvu akilalamika, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Maana yake Mungu, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, pamoja na dhambi nimepeleka za watu, mbona umeniacha? Na ukiniacha itakuwaje hapa msalaba? Itakuwaje hapa msalaba? Itakuwaje? Itakuwaje? Oh, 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 oh. Ingine Kiswahili nasema akalalamika, kasema, Baba, roho yangu naiweka katika mikono yako, katika mikono yako. Tukakuwa huru kumwendea Bwana, tukakuwa huru mtu kumtafuta Mungu, tukakuwa huru. Oh, haleluya, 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 haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Pale pale maandiko yanasema akainama, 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 akakata roho, akakata roho. Haleluya, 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 haleluya. Hapo askari kajitokeza alipoona namna mambo yamefanyika, alipoona namna udongo inatetemeka, jua inaacha kazi, akaanza kushuhudia sasa, ni kweli alikuwa mwenye haki, alikuwa mwenye haki. Mbona alikuwa mzima haukusema alikuwa mwenye haki? Mbona alikuwa mzima hukumshuhudia? Amekufa, eti alikuwa mwenye haki, alikuwa mwenye haki. Haha, ujumbe tunayo kanisa la Yesu ni jibu. Jifunze kutembea katika uhaki. Itwa mwenye haki. Mwenye haki ni yule anayemwogopa Mungu. Mwenye haki ni yule hawezi akafanya jambo bila Mungu kumuongoza. Mwenye haki afanye dhambi. Mwenye haki hatembee kwa tamaa ya dunia. Mwenye haki haongozwe na dunia. Mwenye haki ni mwenye kuogopa dhambi, ni mwenye kuogopa dhambi. Mwenye haki anatembea katika ukweli. Mwenye haki anaepukana na hali ya kumtia utukufu kuliko kuitia Mungu. Mwenye haki anatembea na Bwana. Inamisha kichwa chako. Angalia kazi ya Golgotha ilivyofanyika juu yako. Lakini mpaka leo ngali namrudisha Yesu msalabani, labda juu ya masemi yako, labda juu ya mawazo yako, labda juu ya matendo yako. Uko hapa ujue unatoka kwenye unaenda, lakini umesema wewe ni Mkristo. Hapo ujumbe umefika Kujifunza kuwa mwenye haki. Ingawa umejikuta haki haiko ndani yako, umecheza na mapenzi ya Mungu, umecheza na wokovu, umecheza na kazi ya Mungu, umecheza na kanisa la Bwana, umecheza na jamaa yako, umecheza, haujui kwenye uko msimamo wako hakuna. Unaona vya dunia uone roho yako, unaona vya dunia uone ufalme wa mbinguni, unaona vya dunia wala ujue utakufa na utaviacha, wala ujue ipo siku utakufa na vitabakia. Sasa ripoti gani utapana hii jioni? Bwana ana haja ya watu wanaomwogopa kwa kanisa, ana haja ya watu wenye haki wanaotetemeka na kushuka mbele yake, ana haja ya watu wanaotembea katika unyenyekevu, watu wanaokoka kikamilifu. Oho, jiswali umesimama je? Uende mbele za Mungu ukimwambia kusamehe, akuhurumie. Ina maana miaka iliyopita ulikuwa kiroho, leo uko je? Miaka iliyopita ulisimama, leo uko je? Miezi iliyopita ulisimama, leo uko je? Umeitwa mwenye haki ama je? Jiangalie ukiomba rehema, omba rehema, omba rehema. Kama ni maasi mbele yako, omba rehema. Umejikuta haufai, umecheza na neema, umecheza na mapenzi ya Mungu, haumwogope tena Mungu kisi ulianzaka wokovu. Umeona dunia, hauone ufalme wa mbinguni. Ambia Bwana kusamehe. Umeona wenzako katika jamaa, katika quartier, katika kanisa, katika huduma, lakini haujiangalie wewe, hauangalie Mungu. Ambia Mungu akusamehe, Mungu akuhurumie. Usemi wako iangalie. Je, ina haki? Je, ina ukweli? Matendo yako ina ukweli? Mawazo yako ina ukweli? Angalia kama utaitwa Mkristo, je, uko mwenye haki ama mwenye dhambi? Uko mwenye haki ama uko muasi mbele za Mungu? Omba rehema kanisa. Fungua kinywa chako ukiomba kabisa, omba kabisa. Mwambie Mungu akuhurumie, akurehemu. Usemi wako itembee katika ukweli, katika haki ya kumwogopa Mungu. Matendo yako, sione watu, muone Mungu. Sione dunia, muone Mungu. Sione magumu unayopitia, muone Mungu. Kama vile neno lake limesema, linda moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Vyote unavyo acha kuvichunga, uchunge kwanza roho. Sababu mwa ile roho ndio muko chemchemu ya uzima wako, ndio muko chemchemu ya baraka zako, ndio muko chemchemu ya neema yako. Roho yako Bwana na haja uichunge. Yesu alimwambia Mungu, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Na wewe inabidi umwambie Bwana, mikononi mwako ninaweka maisha yangu, Mikononi mwako ninaweka huduma ninayo. Mikononi mwako ninaweka afya yangu. Mikononi mwako ninaweka ndoa yangu. Mikononi mwako ninaweka ujana wangu. Mikononi mwako ninaweka watoto wangu. Ninaweka mume wangu na mke wangu mikononi mwako Baba. Natamani unikamilishe mwenye haki, nikuogope, nitembee na wewe. Dunia isinidanganye, dunia isinifunike macho, wanadamu wasinitenge na wewe.